TV unamshuhudia ni Nisha akiwa na mume wake tayari na amefunga ndoa. Hongera sana.
Asante sana.
Mke na sio
Una lipi la kuambia mashabiki zako leo ukiwa tayari mke wa mtu?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa bahati kama hii, na kingine nawaahidi nitakaa vizuri kwenye ndoa yangu, nitatulia.
Ni kweli kwa sababu Salma licha kwamba yeye ana jina, yani ukiwa naye kwenye maisha ya halisia hayupo hivyo, tofauti na watu wengine.
Na
Wewe na mchumba wako mna muda na mume wako rasmi sasa mna muda gani toka mko pamoja?
Ni
Tuna
tokea kwa
kweli.
mwaka.
upande wako wewe ilikuwaje
Mwaka mmoja.
Yeah.
ukaamua na
Yeah, hongera sana kwa hilo.
Asante sana.
mpaka kufika hatua hii?
Una la kumalizia?
Mimi kikubwa yani niliangalia mimi kwa sababu namfahamu Salma, sijamfahamu leo wala juzi.
Na naomba watuombee dua, tukae muda mrefu, tuzikane, tuleane, inshallah.
Kwa hiyo nilichokuwa naangalia hayuko kama hao wengine wanaosemekana au hivi, sababu kuna mingine mimi ndo najua ukweli.
Na nawapenda pia.
Na neno moja kwa mumeo.
Hilo alikunipa hofu kabisa.
Nampenda sana na ndio maana nimeamua niwe na yeye.
Anasema kwamba wewe ni moja ya mtu ambaye umembadilisha sana maisha yake tofauti na hiyo unazungumziaje pia?
Yeah. Shukran.
Hiyo pia ni kweli.
Yes.
Hiyo ni kweli kwa sababu awali nilimkuta kwenye maisha ya namna nyingine, lakini sasa hivi tuko kwenye maisha ya namna nyingine.
Najisikia vizuri, najisikia furaha.
Aha. Haya basi, labda ni kitu gani ambacho naenda kuzungumza naye sasa kama mke na ni mke Salma, sio mke Nisha?
Sasa kitu rudia swali lako.
Ni nini unachoenda kuzungumza sasa kutokana na umesema hujaoa Nisha, umemoa Salma?
Kwa sababu kinachokwenda kutokea ni uhalisia wa maisha, yani kama kuigiza naigiza nje, yani kwenye kazi, kwenye uhalisia tunaenda kwenye uhalisia. Yani kwamba mimi kama kabla ya kuwa mume nilikuwa mchumba, nikisema jambo basi yeye huwa ndo analifuata.
Aha. Na kuhusiana na hiyo anasema kwamba umembadilisha, na maana hata kwenda kwenye ile mikusanyiko kama ilivyokuwa zamani, kwenda sehemu mbalimbali kuganisha na mastaa wenzake, nini ambacho amekifanya?
Nilikuwa najaribu tu kuzungumza naye kwamba kuna muda, unajua huyu ana kipaji, sitakiwi nikamfanya kile kipaji chake kikawa labda kimepotea. Kwenye la msingi namruhusu nenda, hili naliona sio la msingi, achana nalo. Ili la kufanya, ili ambalo hutakiwi kufanya, naruhusu afanye.
Sasa umemwoa Nisha kama msanii na usanii ni kazi yake na ni kipaji chake, utampa ruhusa kuendelea kufanya vile kama alivyokuwa anafanya awali?
Nitampa ruksa muda wowote anaotaka, kwamba mradi tu mimi niwe na taarifa kwamba mke wangu ana ratiba hii na yani nitambue, sio kwamba aweze kutoka tu ndani ya nyumba aende, hiyo haiwezekani. Yani kwamba tutapeana taarifa 1 2 3, kuna hichi kuna hichi, basi hakuna tabu.
Aha. Haya, sasa sisi tunawatakia basi ndoa njema na Mungu awatangulie.
Inshallah amin. Inshallah amin.
Asante.
Sawa bana, sisi tumechelewa kidogo, lakini natamani tusikie neno lako moja, ikiwa tayari leo rasmi ni mume wa Nisha ambaye anafahamika hivyo.
Ndio.
Una neno gani?
Neno naloweza kusema kwamba nimefurahi kwa sababu nimemuoa mtu ambaye nampenda. Nimemuoa mtu ambaye nampenda naye naamini ananipenda, tunapendana. Kwa hiyo furaha itakuwepo na itaendelea kuwepo. Yeah.
Hutokuwa kizuizi kwenye kazi zake za sanaa ambazo tunajua saa nyingine zinabidi zimchukue usiku mnene ama asafiri kama ambavyo ilikuwa zamani kabla hajaolewa.
Hapana, siwezi kuwa kizuizi kwa sababu nikifanya hivyo nitakuwa nimenyima kipaji chake, kitu ambacho itakuwa sio sahihi. Kuna leo kuna kesho, binadamu tupo hatupo. Kesho unaondoka umemminya mwenzio asifanye kazi, wewe unaondoka unakuwa umemrudisha sana nyuma. Mimi kwangu hiyo haipo. Kazi ataendelea kufanya kama kawaida.
Safi sana. Sawa, kwa faida ya mashabiki zake Nisha, wewe ni mume wake, unatarajia kupata naye watoto wangapi labda?
Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia watoto wanne.
Wanne. Hongera sana. Tunajua dini inaruhusu vipi, japo ni mapema sana kulizungumzia hili. Kuongeza wa pili, wa tatu hadi wa nne.
Kuongeza nasemaje ndugu yangu?
Utaruhusu Nisha? Japo ni mapema kweli.
Lakini huo ni mlolongo wa kidini, kwa sababu kidini mimi pia nina sheria, lakini ni masuala ya kuzungumza mimi na yeye, tutazungumza wenyewe ndani, hakuna tabu.
Inshallah ikawe heri basi kwenu.
Inshallah, amin.
Muhakikishe ndiye huyo kwanza. Ndiye huyo Salma. Haya. Wamishi.
Na shari zao wenye husda. Akina nani?
Khususan almuhajirin wa taifati al-ansariya. Amma ba'd, ayuha an-nas, i'lamu anna Allah ta'ala ahalla an-nikaha wa nadaba ilayhi wa harrama as-sifaha wa aw'ada bi'adhabin alimin alayhi. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala Allahu tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kama qala rabbuna tabaraka wa ta'ala, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wa qala Allahu tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizin. Ayuha an-nas, i'lamu anna an-nikaha sunnatal anbiya kama qala Allahu tabaraka wa ta'ala, wa laqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Wa shi'ar al-awliya kama qala Allahu tabaraka wa ta'ala, inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilalin 'ala al-ara'iki muttaki'un lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un salamun qawlan min rabbir rahim. Qala al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, la rahbaniyata fil Islam kama qala sallallahu alayhi wa sallama, an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Thumma qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam khutiban lishabab, ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaju fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj faman lam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Akhiran qala al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tazawwaju al-walud al-wadud fa inni mubahi bikum al-umama yawm al-qiyamah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'ilil muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Qulu jami'an astaghfirullah. Nastaghfirullah. Amanna billahi wa bima ja'a anillahi ala muradillah. Amanna bi rasulillah bima ja'a rasulillah ala muradi rasulillah. Na'udhu billahi minal munkirati, na'udhu billahi min tarki salawati, na'udhu billahi min kulli ma yakrahu Allahu tabaraka wa ta'ala. Aya. Sogeleni kidogo. Mwite Salum bin Hassan.
Salim bin Hassan.
Sema labbaik.
Labbaika.
Mwambie nitakuoza.
Nitakuoza Dada yangu Salma binti Jabu.
dada yangu. Salma binti Jabu. Kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu.
Kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu.
Juu ya kushikamana kwa Na ikitokea kuachana japokuwa sio vizuri sana.
Juu ya kushikamana kwa wema. Na ikitokea kuachana isitokee hivyo. Japokuwa si vizuri sana.
Basi muachane kwa wema.
Basi muachane kwa wema.
Sema naam.
Naam.
Mwite tena
Salim Hassan.
Na kuoza.
Na kuoza Dada yangu
dada yangu. Salma Jabu.
Salma Jabu.
Kwa mahari yake.
Kwa mahari yake Mliokubaliana.
mliokubaliana. Sema nimekubali.
Nimekubali
kumuoa
dada yako Salma Jabu kwa mahari tuliyokubaliana.
Salma Jabu. Mwambie nimekuoza.
Nimekuoza.
Nimekubali.
Nimekubali. Nimemuoa.
Al-Fatiha.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Arrahman.
Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin.
Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Jamani, mpeni mkono bwana harusi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.